Nimekuja kwako kwa sababu wewe mwanamke mbaya sana. Jana umeondoka na mke wangu. Mara ya mwisho ulikuwa naye wewe, ulimpeleka wapi jana? He, we vipi? Nimempeleka wapi? Mkeo si mtu mzima yule, si umuulize. We mwanamke ni mbaya sana sana sana, mzandiki. Haiwezekani mke wangu umvutishe bangi. He, tafadhali tafadhali shemeji Yombo, nikome hiyo bangi. Mimi tangu nizaliwe hata kuishika bado sijaishika. Leo niambia nimempa mkeo bangi, na nimeitoa wapi kwanza? Mbona huna ustaarabu? Wewe ustaarabu gani unaotaka niwe nao? Nivae msuli kichwani eh? Hivi una akili kweli wewe? Kama sina akili, fungua duka la akili niuzie. Nasema hivi, nataka kujua mke wangu ulimpeleka wapi? Haiwezekani kaamka tu asubuhi na mambo ya ajabu ajabu. Mkeo kavua nguo au? Hiyo jana hata pombe hiyo hakuigusa. Mambo aliyomka nayo ni makubwa. Mara sijui kaenda mbinguni, sijui kapelekwa na jua. Wewe unaona ni akili yake hiyo? Mtaniambia jana mmeenda wapi, la sivyo nitakupiga. Jamani, mbona unakuwa sio muelewa? Sijampeleka popote. Huyo mkeo mimi kanipigia simu asubuhi, anaambia sijui kaenda mbinguni na sijui kaniona nauza duka na maziwa ya mgando. Mimi nikacheka nikajua utani. Maziwa ya mgando mbinguni? Ndio, mimi nilivyoona yupo serious, ni pale hapo ananiambia anataka kufungua kanisa. Mbona haya mambo kama yapo serious?
Mke wangu, unachosema hapa ni cha ukweli. Mbona mwanangu hana hayo mambo?
Mme wangu, unachobisha na mimi nichokuwa nabisha hicho hicho. Una bahati tu mkwe ametoka. Angekuwepo ndo ungemsikia na ana hasira naye sana.
Yaani leo kaenda mbinguni najua.
Mme wangu kasema mengi, yani kasema mpaka alivyotaka sijui kuolewa na Zakayo. Yani mme wangu, mimi siamini kabisa kama mtoto wetu hajalogwa. Sasa kuna hicho chuma kingine kinasema sijui kimetokewa na Yesu, sijui akampa funguo afungue watu. Yani mkwe wangu ndo shahidi. Yani siku ya leo ni ngumu sana kuisha kwa kweli. Ndo tumeacha apumzike tuone je mpaka jioni atakuwa sawa. Mme wake amesema hivi, akiamka na hizo akili anamfanyia transfer, tunarudi naye nyumbani, hataki vichaa kwake.
Huu ni mtihani kabisa.
Samahani sikujui, mbona mmenisimamisha?
Mimi nimekuja kukomboa watu.
Umekuja kukomboa watu. Wewe ni nani na unatokea wapi? Na mpaka leo unaongea yote hayo, wewe ni nani?
Mimi ni Yesu kutoka Tongareni.
Mungu wangu, unasema wewe ni Yesu. Kwa leo binadamu amekutwa na nini?
Ndiyo, ndimi mimi.
Ndiyo, ndo wewe. Unasema wewe ndo wewe. Kwa wewe ni Yesu. Ehe, ulimletea mtu leo funguo za uzima?
Hapana, haupaswi kuulizwa maswali mengi hivyo. Mimi ndo natoka mbinguni saa hii. Unavyoongelea funguo ni funguo mgani?
Asubuhi ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani mbinguni.
Unamjua Zumaridi?
Unajua mbinguni watu ni wengi sana. Mimi nimetokeza tu baada ya Pasaka. Nina maana yangu, ningetokeza kabla ya Pasaka wangenisurubu.
Kwa hiyo wewe ndo Yesu wa Tongareni, si Tongareni. Ehe, na umefikia wapi?
Wakati nashuka nimeshukia Kariakoo na wamenipiga simu. Hapa nilipo mimi sina hata simu.
Yaani Yesu kaibiwa. Yaani Yesu wa Tongareni kaingizwa mjini. Kweli dunia inaenda kasi.